Lazima uamue kwamba ndege zinazonunuliwa zinaenda kuongeza uwezo wetu wa kuweza kuhudumia sekta ya utalii. Tumekuwa tukiona wote na tumekuwa tukilalamika, na mimi nimekuwa nikiwaona wabunge wanasema ndani ya bunge kwamba haiwezekani watalii washukie Kenya, waletwe kwa magari kuja kwenye mbuga zetu na baadaye warudi wakapandie ndege Kenya kwa shirika lingine la ndege. Leo tunapata ndege, maana yake tuna uwezo sasa wa wale wote watalii kushuka kwenye viwanja vyetu ndani ya nchi yetu na wanakwenda moja kwa moja kwenye utalii. Na utalii ndio sekta ambayo inaongoza katika mapato katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapoboresha shirika la ndege, manake moja kwa moja tunaiboresha hii sekta ya utalii ambayo ndio inaleta fedha nyingi, ambayo mwisho wa siku itajenga vituo vya afya, mwisho wa siku itajenga shule, mwisho wa siku itaweza kuboresha elimu bure pamoja na kadhalika na mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taifa lazima tujivunie. Tujivunie kwa sababu lazima nchi isonge mbele kwa kuwekeza kwenye mambo makubwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwa sisi wenyewe tunafanya mambo makubwa lakini hatujui kama tunafanya mambo makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii haitatujenga kama taifa, kama Watanzania. Tuipende nchi yetu kwa yale makubwa mazuri tunayoyafanya. Tofauti ya vyama vya siasa isitufanye tuondoke kwenye reli. Lazima tujivunie, na sasa hivi tunaona ATCL wanafanya vizuri. Mheshimiwa Waziri, tunadhani Mheshimiwa Waziri yupo pale anayehusika na sekta hii, kazi inafanyika vizuri, na sisi kama waheshimiwa wabunge lazima tuunge mkono juhudi kubwa hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kueleza maelezo haya, nieleze sasa maneno machache ili muda wangu usiishe. Nieleze katika kushauri sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishauri kwenye swala la kilimo. Waheshimiwa wabunge wengi wamesema, lakini naomba mimi nieleze kidogo. Asilimia 80 ya wananchi wetu wanafanya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tutaweza kuwekeza kwa dhamira ya dhati katika kilimo, itasaidia sana kutuongezea pato la taifa, lakini itasaidia uchumi wa wananchi mdogo mdogo kule chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa kutegemea mvua, msimu wa mvua umepitwa na wakati. Tuongeze nguvu katika kilimo cha umwagiliaji na zaidi tuongeze uwezo wetu wa kusimamia miradi hiyo na itoe matokeo. Baadhi ya maeneo tuweze kuvuna hata zaidi ya mara mbili, ili tukipata mapato ya kutosha kwenye eneo hili itasaidia hata mapato ya ndani katika halmashauri zetu. Halmashauri zetu nyingi zinategemea mazao katika mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwekeza kwenye kilimo, ninaamini kabisa tutaenda kuongeza uwezo wa wananchi wetu, kipato chao katika kaya. Kipato cha kaya kikifanikiwa, ndio tutasaidia kwenda kwenye huo uchumi wa kati ambao tunausema, kwa sababu tunaangalia na tunatathmini namna ambavyo mwananchi anajipatia kipato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hilo nikiondoka, nieleze sasa kwenye eneo ambalo la pili nilikuwa nimeliweka ni swala la miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini barabara zile barabara kubwa zile trunk road zinajengwa kwa njia ya lami, kwa maana ya kiwango cha lami. Lakini nieleze kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye barabara ambazo zile ambazo ziko chini ya TARURA. TARURA wamekuwa wakitengewa fedha kidogo sana. Ninaamini wanataka kujenga madaraja, wanataka kuongeza uwezo wa ujengaji wa barabara zao, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha wanazopata ni ndogo sana, hazina uwezo wa kututoa pale, na ile dhamira ya kuanzisha hii agency haitakuwepo kama tutawapa fedha za kutosha.